Ule ndiye amekuwa akini advice upande wa muziki na pia wa content creators.
Mhm. Okay.
Yeah.
Sasa tunarudi, naona tu dakika kidogo tu imesalia na vile vile tumepiga story, naona tu story yako iko amazing sana. Sasa unajua kila msee anajiona in some years time atakuwa nani, mtu mkubwa, hata yule politician, hata kama Rais William Ruto alikuwa maybe akiwa bado akiwa MP alikuwa na siku moja ndakuwa president.
Naam, thank you.
Same tu na wewe some years time tu, na wewe unajiona kama nani ama unajiona kuwa umeachieve nini?
Mimi kitu naweza sema hii ni 2 years, zile miaka 2 zenye zinakuja.
Mm. Mhm. Inshallah.
Yeah, inshallah nataka nikuwe kama, acha nilinganisha na hapa Kenya, sio nataka nikuwe kama Willy Paul.
Mhm. Sio Willy Pozee.
Willy Pozee ama Khaligraph Jones, watu kama hao.
Mhm. Aha.
Na najua nitakuwa kama hao.
Mhm. Mhm.
Juu kujituma najituma. Alafu jambo lingine, unajua hii kazi yetu, hii kazi kama ya muziki, kitu ya kwanza ni lazima umtangulize Maulana, Mola.
Mhm. Mhm. Kila kitu.
Lazima kila kitu lazima umweke mbele.
Mhm.
Yeah. Najua nitafika far. Na tena jambo lingine, naomba wale mafans kufika huko juu, siwezi fika mimi peke yangu.
Mhm. Mhm.
Lazima mnipe support pale YouTube, pale TikTok.
Mhm. Mhm.
Wewe ukinitafuta pale TikTok najiita Data Saver, Data Saver.
Mhm. Mhm.
Pale YouTube najiita @datasaver.
Wakufollow kule, support muhimu sana.
Yeah. Wanifollow Instagram ni pia tunatumia Data Saver, all social platform.
Mhm.
Yeah.
Na sasa kuna wale vijana ambao hawajaanza muziki, wana feel kuwa wako shuleni. Unajua watu wengi wakasema nikimaliza shule before nipige wera 1 2, before nikuwe daktari nataka nipate ka side hustle, ama vile vile hii itakuwa, unajua hujui, unaweza anza kawa kuimba kama side hustle, unaona hii ni yenye ni talanta yako.
Yeah.
Utakwambia nini vijana kama hao?
So vijana kama hao, jambo la kwanza naweza waambia hivi, wale wenye bado ngali shuleni, naweza wapea moyo, naweza waambia waendelee tu, watafute, waendelee kuandika zile ngoma zao na waweke security, unacheki, waweke password, wasijaribu kureveal ama hata juu kuna ule msanii mkubwa atakuja akupee tu mambo matamu na upate umeanza kutoa hiyo reveal, unatoa hizo ngoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naomba tu wazieke.
Mhm.
Alafu after umemaliza shule unakuja unatafuta side hustle, kama uko Nairobi ama kama ni Mombasa ama kama ni Kisumu.
Mhm.
Ukipata anza kujituma moja kwa moja, unatoa ngoma moja ama tu unatoa audio kama tatu hivi, unachapa video, unacheki hivyo tu pole pole.
Mhm.
Yeah, alafu kwa hiyo hali tena tora na mapenzi nayo unapunguza kidogo.
Mhm. Mhm. Umesema hii mapenzi lazima uguzie kabisa.
Lazima juu kitu imeni heartbreak sana, so lazima upunguze.
Kwa nini watu wangapi wamekuwa heartbreak hii Data Saver kwa hii dunia?
So far watu wenye wameni heartbreak ni watu kama 7 hivi.
Mm?
7.
Yaani unaingia, si wewe ndio ulikosisha ama unapenda sana.
So yeah, that's why ilikuwa hiyo. Unajua mimi nilikuwa nikipata mtu nikipata mwanadada napenda yeye na roho yangu yote.
Mhm. Mhm.
Napenda hata kuliko mama yangu.
Lakini wao kuja give up bado.
Like
Eh.
hapana, upande wa mapenzi.
Mm.
Asa nili give up.
Mhm.
Nili give up last year.
Ala.
After nimepigwa heartbreak ingine ile nzito.
Kwani nini alifanya hii heartbreak? Unaweza tuchapia kwa dakika ama sekunde 30 hivi.
Ile heartbreak alinichapia.
Mm. Kwani ulikuwa unafanya nini?
Kuna azini alikuwa shule.
Mhm.
Unajua mimi nilimwacha shule 1 year.
Mhm. Au shule au hukuogopa kufungwa wewe?
So mimi high school, alikuwa high school. Sikuogopa juu yeye alikuwa form 4, mimi na already nilikuwa nishamaliza, unaona.
Mhm.
So nikategea nikasema akimaliza, huyu ndio my buju buju.
Oh, Mm.
Lakini ile heartbreak alini kumbe kule, kumbe kuna mwenye wanaonana na yeye.
Mhm. Mhm.
So mimi hadi nilikuwa natuma pesa kwa wingi. Na sikuwa natuma eti chini ya 2000 ama 1000. Nilikuwa natuma 2000, 5000, kitu kaa hiyo.
You're spoiling your person, huh?
Kumfurahisha. Juu nilikuwa nimependa. Nilikuwa napata inamtumia pesa kama 5000 hivi, mamangu namtumia kama 200, babangu namtumia kama 150.
Mhm. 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 Mhm.
So mwishowe hadi niliogopa kuambia marafiki.
Mhm.
Mtu mwenye niliambia tu mmoja alikuwa Wesa Paul peke yake.
Aha.
Na akanipea advice akasema achana na hiyo. Nilikuona au kusikia. So alinikataza, aliniwarn kabisa.
Nilikuona. Aha.
So kutokea pale mimi nikamsikiza kwa makina, nikasema story na mapenzi Wacha ikae.
Mm. Uichill kwanza.
Jili juu that's why wanaona kuna huyu madam anaitwa, kuna huyu actress anaitwa Milly.
Mm. Mhm.
Nimeact na yeye kwa wingi sana.
Mhm.
So hadi wakafika mahali mafanzi wakaanza kusema eti tunakatiana na yeye nini. Hadi nikapiga pale interview nikamwambia si eti nakatiana na yeye.
Mhm. Ni kazi tunapiga.
Yaani kazi tunapiga tu. Juu umejua sasa ile heartbreak ukipigwa.
Mhm. Mhm.
Kwambia hata nikifika upande wa comedy huwa napiga yani kama sitapiga kesho.
Mhm. Lakini sasa yule Data Saver, yule mwanadada ambaye alikutambariza, akikwambia sasa na nimekusikia ukifanya interview na ningependa kurudi, unaweza kubali?
Yeah.
Si ulipenda? Ah, huwezi.
Hiyo siwezi. Siwezi hata ikuwa kwa dawa siwezi. Siwezi kabisa juu hadi saizi nikianza kufikiria ile machungu.
Mhm.
Ai.
Ni mengi sana.
Hey, hey. Ni mengi sana.
Haya, haya tutapata nani Data Saver huko chini ya maji ama nyuma ya tent atuelezee more kuhusu safari yake hiyo kwanza ya mapenzi. Naona it's very interesting sana. Anyway, naona tu mida inatupa kisogo, ni saa 6:02 na almost tunatamatisha tamatisha.
Yeah.
Na sasa Data Saver, kwa yule jamaa fulani angependa kukusupport ama angependa kuona kazi yako, anaweza kupata wapi? Na haswa ama kwa moja kwa moja anaweza kupata kwa yule msanii pia anataka kupiga collab.
Kwa ule msanii anahitaji anataka tupige collabo, haina issue.
Mm. Mhm.
Mimi niko ready na kunipata ni pale TikTok and search tu Data Saver.
Mhm.
Hata hapo kwa TikTok kwa bio kuna namba yangu nimeweka pale.
Mhm. Mhm. TikTok sana sana.
It is my real number pale TikTok, YouTube najiita Data Saver, lakini akitaka kunipata kwa urahisi ni pale TikTok juu namba yangu iko pale.
Mhm. Mhm.
Hata naweza chukua alafu anitext WhatsApp.
Mhm.
Mimi nita reply.
Mhm.
Yeah, atanipata pale. Akitaka collab tutafanya collab ya kuimba tutafanya, kuchapa comedy tutafanya, I'm ready.
Mhm.
Alafu upande ule mwenye kwa mfano anataka kunisupport, I'm ready na nitafurahia sana.
Mhm. Mhm. So kwa
Juu saa hizi challenge yenye napitia ni upande na kamera.
mhm.
So far niko tu na equipment, so far saa hizi niko tu na kamera moja.
Equipment hivi. Mhm.
So ndo akitaka kunisupport, hataki nibuyie kama kamera ingine moja
Hauna.
na ring light kama moja hivi ya kuenda live, nitashukuru sana.
Mhm. Watakuwa wamekupiga jeki sana.
Nitashukuru sana. Alafu pale kwa wasanii tena mjitume na msikubali kutumiwa na hao conman.
Mm. Mhm.
Natumai umepata advice yangu.
Wamepata sana.
Yuko kama niko na mwenzangu mmoja ni msanii pia alipitia ile heartbreak, lakini saizi alishika laini.
Mm. Mhm.
Yuko hapa Nairobi, yuko Nairobi Reggae, anaitwa New Boy.
Saizi hapa Reagan after Kino hapo sasa.
After Kino anaitwa New Boy.
Mhm.
Anajituma kujituma. So venye alishika laini kamwambia story na mapenzi, juu pia wewe tumefanana tuko level moja.
After.
Sasa jitume kujituma.
Eh. Mhm.
Ya ni hayo tu.
Nashukuru sana. Sasa unaweza, ulikuwa umesema umetuahidi hapo mwanzo unaweza piga freestyle hata kama ni mistari mbili tu hivi, ama hata utupie kichekesho kimoja ambayo unataka. Gani unaweza fanya ka freestyle ya sekunde 10 hivi.
Ya freestyle hiyo naweza chapa kiasi.
Unataka kuchapa gani, kuimba ama kupiga kuchekesha kidogo?
Kuimba.
Ah, piga basi tusikie.
Inajiita ni mkali.
Ni mkali, aha.
Ya, inaenda hivi. Ya, jia, it's your boy Data Saver, au sio? Eti Dero na Doti, nasikia mna fightia baby, baby, mna utoto si.